Airtel kama kawaida yetu, tunachukua fursa hii kuwakaribisha wanahabari katika mkutano wetu wa waandishi wa habari, ambapo lengo letu ni kuongea huduma zetu ambazo tunazitoa kwa wananchi. Hii ni wiki moja tu baada ya wiki ya huduma kwa wateja, ambapo tumeona wateja wetu Tanzania wakiweza kutupa maoni, wakiweza kutupa maombi ya huduma nyingi ambazo wanataka, na pia wakituonyesha huduma, baadhi ya huduma ambazo sisi tunazitoa wanazozifurahia kwa zaidi, ambazo zinaleta tija katika maisha yao. Kwa hiyo sisi kama Airtel tayari tumepokea maoni hayo kwa wiki yote iliyopita ya huduma kwa wateja, lakini leo tukaona kuna jambo jingine kubwa kupitia huduma yetu ya Airtel Money. Wiki iliyopita tu niwakumbushe, tulizindua au tulitangaza rasmi kwa wateja kwamba ile huduma yetu ya mteja endapo kutokana na changamoto za kupoteza pesa pale ambapo anakosea namba, pale ambapo anapofanya malipo kwenye kwenda kwa mtu mwingine au anapolipa bili, tuliweza kutangaza huduma ambayo mteja anaweza akarejesha muamala ambao amekosea yeye mwenyewe badala ya kupiga customer service au kwenye huduma namba yetu ya huduma kwa wateja 100 au kutembelea katika maduka yetu. Kwa hiyo sasa hivi mteja amepewa mbadala, amewezeshwa yeye kuweza kufanya reversal, kuweza kurudisha pesa yake ambayo amekosea. Lakini leo mkurugenzi wetu wa huduma, mkurugenzi wetu wa masoko anayo kitu kingine kikubwa ambacho anatangaza, ni neema kwa wateja wetu wanaotumia Airtel Money. Nimkaribishe yeye aweze kuongea machache. Baada ya hapo nitamkaribisha meneja wa Airtel Money aweze kutuambia hiyo neema watu wanaipataje au wanaanza kupokea kuanzia lini.
Naitwa Isack Nchunda, ni mkurugenzi wa masoko na huduma ya Airtel Money. Na leo kwa namna ya pekee tunapenda kuwatangazia wateja wa Airtel na hasa watumiaji wa huduma ya Airtel Money kwamba tunatoa gawio la shilingi bilioni 1 na milioni 400, ikiwa ni gawio kwa wale wanaotumia huduma ya Airtel Money, kwa maana ya kwamba wanaweka hela kwenye akaunti ya Airtel Money na wanatumia huduma za Airtel Money kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka. Robo ya kwanza ya mwaka imeanza Januari mwaka huu mpaka Machi mwaka huu, na mpaka hivi sasa tumekwisha kutoa bilioni 17 kwa wateja wa Airtel Money ambao wanatumia huduma zetu, na tunaendelea kuwapatia huduma za kibunifu zaidi na tunaendelea kuboresha huduma zetu zaidi. So kwa hivyo sasa, kuanzia sasa, yani kwa maana ya leo na wiki hii nzima, wateja wetu wote wanaotumia huduma ya Airtel Money wataweza kupokea hiyo shilingi bilioni 1 na milioni 400. Mbali na hiyo bilioni 1 na milioni 400 ambayo ni gawio tunatoa kwenye huduma ya Airtel Money, imeidhinishwa na Benki Kuu. Gawio hili linatokana na fedha zilizowekwa na wateja wetu na mawakala wetu kwenye akaunti zao ambazo tunaziweka benki na zinapata faida. Kwa hiyo hii faida inarudi moja kwa moja kwa wateja wa Airtel na inarudi moja kwa moja kwa mawakala wa Airtel. Kwa hivyo basi tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote na mawakala wetu kuendelea kutumia huduma hii ili waweze kuendelea kunufaika zaidi na kupata faida. Na kila robo ya mwaka tutaendelea na kutoa gawio hili, na tunashirikiana na Benki Kuu ya Tanzania kuweza kuhakikisha kila mmoja anayeweka fedha kwenye huduma ya Airtel Money ananufaika na faida na kupata gawio lake kila mwisho wa robo ya mwaka. Kwa hivyo basi, kwa kufafanua tu, bilioni 1 milioni 400 ni ya kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, na vipindi vingine vinavyofuata tutaweza kutoa gawio, na bilioni 17 tumekwisha toa mpaka sasa hivi. Pia tunapenda kuwafahamisha wateja wetu kwamba huduma ya Airtel Money sasa imeboreshwa zaidi, na kwa wale wanaotumia Airtel Money mara kwa mara wataweza kuwa tayari wamekwisha liona hilo. Tunapenda kuwatangazia Watanzania kwa ujumla kwamba huduma ya Airtel Money sasa inakuwezesha unapokuwa unatuma pesa, unakuwa una uwezo wa kurudisha muamala wako endapo umekosewa. Hii ni huduma muhimu sana kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakituma fedha na wanakuta wamesahau namba uliyoweka ni tofauti kidogo, namba 1 au namba 2. Sasa hivi ukituma pesa kwa makosa ndani ya muda huo ambao umetuma pesa, unaenda kwenye menu yako ya Airtel Money, unapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, unaenda akaunti yangu ambayo ni namba 7, option namba 1 ni rudisha muamala. Ukiweka rudisha muamala, utaona muamala wako uliofanya muda sio mrefu, utaonesha kwamba nataka kurudisha muamala namba huu hapa, alafu moja kwa moja hiyo hela ambayo umeituma itazuiliwa ndani ya system ili yule aliyepokea apokee message na kukubali kwamba amepokea hela kimakosa, na hiyo fedha basi itaweza kurudishwa kwa mteja papo hapo. Huduma hii ni maboresho makubwa sana kwa wateja wetu.
Ambapo wengi wao walikuwa wakipiga huduma kwa wateja. Sasa hivi tumewawezesha wao wenyewe kuweza kurudisha miamala yao. Na kwa namna ya pekee pia tumeboresha zaidi, unapokuwa unatuma fedha, wateja wetu tayari mnaona kwamba ukituma fedha unaambiwa unaweza kuweka namba ya kumbukumbu kirahisi, ili kesho yake au mara nyingine unapotuma fedha uweze kutumia orodha ya kumbukumbu kuweza kuweka namba ambayo umetuma fedha. Kwa hiyo basi uhitaji kuandika kwenye karatasi namba yako ya kutuma fedha kama umeweka kumbukumbu katika kutuma fedha au umeweka kumbukumbu za namba za kumbukumbu za bili unapokuwa unalipia bili mbalimbali kama LUKU, DSTV na kadhalika. Kwa haya ni maboresho ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuifanya huduma iendelee kukua kwa kasi zaidi. Na hapa tunaye meneja wa Airtel Money Bwana Ibrahim Malando atatuelezea kwa kifupi jinsi gani tunaiwezesha Airtel Money kuwa ni huduma inayokuwa kwa kasi zaidi kwa hapa Tanzania na jinsi gani tunajipanga kuwafikia watu wengi zaidi na tuweze kutoa huduma bora siku hadi siku.
Ningependa kuwataarifu wateja wetu wote kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 10 wataanza kupokea salio la gawio kwenye akaunti zao, ambalo salio hiyo watakuwa wana uhuru wa kulitumia whether kwa kununua vifurushi, kununua muda wa maongezi au kwa kulipia bidhaa yoyote ile katika huduma yetu ya Airtel. Pia ningependa kuwakumbusha mawakala vile vile na wao wataanza kupokea gawio lao katika simu zao, ambalo wanaweza wakalitumia gawio kwa kukuza mitaji na kuendelea kutoa huduma bora kabisa kwa wateja. Na kutokana na takwimu iliyo hivi karibuni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Airtel Money ndio huduma inayokuwa kwa kasi kukompea na huduma ya mitandao mingine. Vile vile ningependa kuwakumbusha wateja wetu kwamba ukiwa na Airtel Money unaweza kulipia huduma yoyote ile ya malipo ya serikali. Hii ni huduma yoyote ile ya malipo ya serikali. Inatakiwa kuwa ni kutafuta reference ya malipo na kufanya, ikiwepo kulipia passport, malipo ya fine za barabarani na nyinginezo. Vile vile pia ningependa kuwakumbusha wateja wetu kwamba tunaendelea kutoa huduma bora kabisa kwa kuongeza mawakala nchi nzima, kwa kuongeza huduma vioski na kufungua maduka mengi. Hivi karibuni kama unaweza kuangalia popote Tanzania tuna maduka zaidi ya 400. Haya maduka ni maduka ya Airtel, na ukienda katika duka lolote la Airtel unaweza kupata huduma yoyote ile. Kwani ukiwa umepoteza line unaweza kurudisha line, ukiwa umesahau namba yako ya siri unaweza kurudisha namba yako ya siri na huduma nyingine zozote zile, kupata pesa au kutoa pesa. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha wateja wetu kuendelea kutumia Airtel, kwani Airtel ni huduma bora zaidi kulinganisha na mitandao mingine na ni rahisi. Asanteni.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.